Tetesi ambazo ziko moto sana, inasemekana Lameck Lawi kutoka Coastal anakuja Simba. Athari za usajili zikoje na kitu gani atakuja kuwaofa Simba?
Swali lako athari ni pana, lakini nitajitahidi kuligusagusa. Athari kuna hasi, kuna chanya. Athari hasi ni kwa timu yake ya Coastal Union, kwa sababu unapozungumzia Lameck Lawi ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao wana maumbile mazuri kwa nafasi anayocheza kama beki wa kati. Ni umri mdogo, hajatimiza hata miaka 23, kwa sababu kumbuka msimu uliopita yeye ndo alikuwa mchezaji bora chipukizi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Body morphology, umbile lile, umbile mnara kwa beki wa kati, yuko more energetic, ana nishati ya kutosha, anajua pa kusimama, anajua kuanticipate, kukadiria mpira upi wenye madhara niruke, wapi niende, nisimame wapi, kudhibiti wapinzani. Lameck Lawi mpaka sasa yeye akiungana na wenzake pale chini ya mwalimu David Ouma wa Coastal Union amefanya Coast iwe na ukuta imara sana, wakiungana na kipa wao Ley Matampi, lakini wenzake pale kina Feli Mulumba, akina Abdallah Dennis Michael, mabeki wa pembeni Jackson Katagashiga, kulia huko kuna Zambo, Miraji Abdallah Rambo, na viungo wao kina Charles Semfuko, Lucas Kikoti Almeida, washambuliaji wao kina Mulengwe, akina Beku na kadhalika. Sasa kina Ibrahim Ajibu Migomba, kina Gwalala Gerson wako vizuri, na msingi wake wa Coastal Union upo kwenye safu ya ulinzi. Ni miongoni mwa timu ambazo zinafunga mabao machache sana, kwa sababu kwenye ligi kuu timu zinazofunga mabao machache kuna Tabora United mabao 16 hiyo, kuna JKT Tanzania, kuna Geita Gold, au zenyewe zinafunga mabao 16 16 16 zimefunga, lakini Dodoma Jiji wamefunga mabao 17. Ukitoka hao kuna timu zimefunga mabao 20 ndio zimefunga mabao machache. Hizo zitaja zilizofunga mabao machache. Mabao 20 ni pamoja na Namungo, class of 20 ni Namungo. Sasa timu inayofunga mabao machache lakini kwenye msimamo ya 4 mabao yake hayafikii hata mabao ya Mtibwa Sugar iliyopo mkiani. Si unaelewa vizuri? Ni kwa sababu gani? Wanachojivunia ni ukuta wao Coastal Union. Wakikufunga moja ndio imeisha hiyo. Ukishindwa kuwafunga, wakishindwa kufunga sare. Umeona? Ndio mtaji wao. Mabeki wao mpaka dakika tunapozungumza ndio timu ya pili kuruhusu mabao machache. Timu inaruhusu mabao machache baada ya Yanga iliyoruhusu mabao 12. Sio Simba, sio Azam, sio Azam, sio Simba. Sio timu nyingine yoyote, ni Coastal Union. Unajua imeruhusu mabao mangapi? Mabao 18. Yanga ameruhusu mabao 12. Wao wameruhusu mabao 18. Timu kama Simba imesharuhusu mabao 23. Kwa hiyo unaweza ukaiona ni safu ya ulinzi ya kiasi gani. Sasa kwenye safu ya ulinzi, linchpin players, wachezaji muhimu, nguzo ni pamoja na huyu Lameck Lawi. Kwa hiyo unapozungumza athari, kuna athari hasi kwa kikosi cha Coastal Union kiufundi endapo Lameck Lawi kweli atatua Simba. Hilo la kwanza. Lakini kuna athari chanya kwa Coastal Union kwa sababu huo uhamisho kama bado ana mkataba naye unamaanisha malipo ya mamilioni ya fedha. Huwezi ukampata mchezaji kama Lameck Lawi kiwepesi wepesi, ujipange, fedha ya maana kwa umri wake, maana yake atatumika sana, lakini anaweza klabu ikafanya biashara kwa sababu klabu huwa zinauza.